Shobi tena.
Urarure rura.
Nyinyi viumbe wazito.
Jamani, wewe ni uchukuliki, ubebeki kama misumari ya bati wewe.
Hayo hayo mambo hayo hayo huko.
Bora hata ukuwepo.
Hayo hayo tu kuwepo, malaika wako alikuwepo pale, alikuwepo tumuona alikuwa ana metameta.
Alikuwepo.
Ukomage.
Jamani. Sisi na raha sana.
Haya bwana.
Yeah.
Hayo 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 hayo.
Okay. Haya jamani, Juma Lokole, mwenzetu karudi kamuadhamwa.
Ehe. Sasa Babu Idi ulikuwa unanielekeza kwamba umesema miezi mitatu nini?
Miezi mitatu kama hujahudumiwa na siku 10.
Yani kwamba na hata kama ukimwacha sheria inabidi umhudumie.
Yeah.
Hata ndani ya miezi mitatu.
Miezi hiyo.
Kwa hiyo Dida ulihudumiwa miezi mitatu.
Nani kasema?
Au kuhudumiwa miezi mitatu ya kuangalia maangalizo.
Mlikuwepo?
Maangalizi.
Mlikuwepo?
Transition period.
Mlikuwepo? No.
Nini?
Transition period.
Mlikuwepo? Ah, no, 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 no. Mimi tayari nishamaliza zama zangu.
Au window period.
Umenielewa vizuri, lakini sasa Queen Darleen alikuwa anatumiwa pesa kupitia dada wa kazi, lakini Darlene alikuwa pesa azirudisha.
Yes.
Angezirudisha ningeona kweli kakataa huduma.
Arudishe muamala kwa mwenyewe.
Arudishe. Alikuwa anapokea na anaula vizuri.
Sasa ana mtoto naye.
Sasa hiyo.
Yule ni anamhudumia mtoto wake, sio Queen Darleen,
Na alikuwa
Mtoto wake
mtoto wake.
anaunganisha Isiaka mama hela ya kula familia na hii ya mtoto.
Anaunganisha na mtoto. Basi mwenzangu ule mumeo.
Mume wake yule.
Mumeo kabisa, kama umekula cha kwake miezi mitatu, yule mumeo.
Ndio.
bado mumewe.
Bado mumeo, kwa sababu unaambiwa usile chochote.
Kwa kile alichoandika Isiaka kwamba ni cha mke wangu angetakiwa akirudishe.
Yaani kwamba natuma hii pesa na ni ya mke wangu na mtoto.
Na mtoto.
Umenielewa? Kama Queen Darleen anapokea na muamala aurudi kwa mumewe. Huyo ni nani mumewe?
Lakini sasa
Anastahili, anastahili. Lakini kama hujatumiwa muamala au muamala hujaja, haujapata, aka sio mumeo.
Haujapata Ninavyoshangilia hivi.
Ah, no, yani kama muamala hujachukua, kweli sio.
Hayakuhusu tena.
Hayakuhusu tena.
Nilikuwa siyafahamu. Basi juzi kabla ya sikukuu ya Idi, ilikuwa siku ya Jumatatu. Watu wengi walikuwa wanaikaribisha sikukuu ya Idi.
Ya Idi, yes.
Wengine waliposti wanapaka hina, wengine wananunua mabuibui na vitu kama hivyo.
Yeah, tumeona watu wananunua mabaibui.
Queen Darleen yeye kupitia ukurasa wake wa Snapchat alitumia kumposti Bwana Isiaka.
Queen Darleen we. Umerudi na miguu yote baba.
Queen Darleen alimposti mume wake Isiaka Mtoro na mtoto.
Okay. Na mtoto.
Isiaka kambeba mtoto, Isiaka anaingia na mtoto ndani ya nyumba.
Nimeona anaonyeshwa kitanda, anaonyeshwa nyumba, anaonyeshwa chumbani.
Umeona ile? Kitanda nini?
Jamani, mapenzi.
Na Isiaka anasema nimepamisi humu ndani sana.
Ala salala, Babu Idi, hebu sikia maneno haya.
Nimepamisi. Kuna nukia humu ndani uturi.
Queen Darleen naye akajifanya mtoto wa Tanga.
Ikujifanya mtoto wa Tanga, ndio
Yani amepamisi.
Chezea.
kajiongeza. Isiaka karudi.
Karudi.
Karudi nyumbani.
Ndio.
Karudi kwa mkewe.
Mashallah, mashallah.
Nimerudi kwa muadhama, profesa wa mapenzi, kwenu nimekwisha hama, mmeshindwa kunienzi, huku nalishwa nyama ya mishkaki ya mbuzi. Nachojua lawama si utendaji wa kazi.
Sio utendaji wa kazi.
Haya, umenielewa vizuri?
Asante Queen Darleen.
Asante bwana.
Lete vitu, lete vitu, lete vitu.
Bana, makofi mazuri kwa Darleen bwana.
Kama bungeni, kama bungeni. Namna hiyo. Namna hiyo.
Queen Darleen umetisha.
Hongera.
Kama umelishwa nyama ya mishkaki ya mbuzi huko kwingine kote.
Tafadhali Queen Darleen usikae mpaka makofi yake katika.
Queen Darleen usikae mpaka makofi yaishe.
Usikae mpaka makofi yaishe.
Hongera sana Queen Darleen. Safi kabisa.
Dida, hebu
Ukataliwi kurudi.
Ndio.
Mashamsham Modern Taarab tuanzishie Prof kwa muadhama kwanza kwa maana nini?
Nimerudi kwa muadhama, profesa wa mapenzi, kwenu nimekwisha hama, umeshindwa kunienzi, huku nalishwa nyama ya mishkaki ya mbuzi.
Profesa wa mapenzi kwenu nimekwisha, mmeshindwa kunienzi, huku nalishwa ya mbuzi, mnachojua lawama si utendaji wa kazi.
Mnachojua lawama si utendaji wa kazi.
Bwana, inaitwa Mashamsham Modern Taarab.
Hatari! Mashamsham Modern Taarabu.
Watajua wajui.
Watajua tu.
Pale kikozi kitaka kunibana lakini nikajizuia. Nikasema ngoja niende nao sawa.
Mambo yana wenyewe haya.
Hamkawi kunicheka.
Jamani, Queen Darleen we, nenda mwanangu, nenda.
Kwehe. Dali basi ikwelele.
Kalikutajoka likwerere. Ala.
Basi bwana Isiaka akasifia nyumba inanukia, amepamisi, amemisi familia yake jamani, sikumlazi. Amemisi familia yake kidogo. Na kwenye kitanda Dida ulichokitaja, Queen Darleen alikuwa amemwandalia nguo za kuswalia Eid.
Ndio.
Bwana Isaka.
Queen Darleen umeingia dukani shoga yangu.
Ameingia dukani. Amemwandalia kanzu, kuna mswala wa kuswali Eid, kuna tasbih, kuna perfume, kuna kichotezi kile cha kufukisha udi cha umeme pembeni.
Ndio. Mambo yanarudi yale yale, napenda mimi mambo hayo jamani.
Kamwandalia vitu vingi mume wake. Akawa sasa bwana Isaka Mtoro anashika ile kanzu, mashallah mke wangu, asante kwa kanzu nzuri, asante sijui huku kambeba mtoto, sijui mnanielewa.
Ndio ameposti eh?
Ameposti huko Snapchat huko.
Nimeiona.
Kaposti Queen Darleen.
Queen Darleen. Sikuishia hapo.
Wewe hujaiona?
Huko.
Mimi nimeona Isaka kamposti.
Isaka kapost nani?
Kaposti Isaka. Kamposti Queen Darleen. Queen Darleen ndo kaposti Snapchat.
Queen Darleen ndio kaposti Snapchat, anampokea mume.
Hata Balkisi amefurahi.
Balkisi
Sasa si baba
Balkisi amefurahi.
kakuwa mzuri, kawa mzuri kama
yake.
Mrembo Balkisi.
mdada. Mashallah. Basi mimi sikuishia hapo baada ya kuona yale istizai na tarhambe zote zinazoendelea za Queen Darleen.
Ndio.
Nikasema hapa leo Queen Darleen anafanya istizai hizi.
Anarudia tena kule kule.
Anarudia tena, anaturudisha nyuma. Bi mkubwa ataamka na yake.
Bi mkubwa anaamka sasa hivi analia mshadude.
Namjua nadhani.
Bi mkubwa analia mshadude muda sio mrefu.
Bibi Sabra the Brand anaga mbambamba.
Queen Darleen shoga yangu umetaka tena jakamoyo lisokuwa na kipimo shoga yangu.
Sabra anapenda vita.
Sabra anaipenda vita hatari.
Mtoto wa Magomeni yule.
Mtoto wa Magomeni wewe yule.
We, Queen Darleen tungebaki huku huku WCB.
Kwenye WCB yetu
Queen Darleen umerudi kule ndugu yangu.
ya kumposti bwana.
Haya, utaki kutokurudi kwa mumeo, rudi tu, no
Tena ngoja
Na Queen Darleen alisema kwamba yeye amposti nani?
problem. Ila huku Instagram. Tena mume, chezea mume wewe kama mnapendana.
Amposti tena mume. Unajua huwezi kuzuia hisia.
Utaulizwa nini sasa je?
Huwezi kuzuia hisia.
kwanza picha zinaanza, Bibi Sabra amefuta picha zote ambazo zimenaniza sasa hivi, kaacha ya kutoka Oktoba mwaka jana 2021.
Akiwa na mume wake au
Akiwa peke yake kwanza ameshika tumbo.
tumbo.
Sasa akitoka hapo sasa
Kivumbi mkuti.
Shughuli inaanza kivumbi na jasho.
weka notification.
Sasa Dida, na tukumbuke kwamba Queen Darleen alimposti mtoto wake Balkis, alimposti na kuanza kumsifia na vitu kama hivyo baada ya Isiaka kumbeba yule mtoto wake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huku sasa inasemekana kuna maneno ya chini chini ambayo yamepita na kusema kwamba yule mtoto ambaye wa Sabra the Brand si mali ya bwana Isaka Mtoro. Wana zengo sasa hapo walienda kumvamia Sabra. Sabra unamjua, unamsikia?
Namjua, namsikia.
Unamjua, unamsikia Sabra the Brand?
Mimi namsikia, namsikia.
Unamsikia eh? Sabra basi akawafumbia macho, naona ana dukuduku lake baada ya kuona kile kideo. Naye akalishusha gazeti kwenye Instagram. Aliwaambia wanazengo, mimi ni mtu mmoja, ni hivi nyie ma DNA tests wote inawahusu hili gazeti. Kichwa cha habari.
Ndio.
Mimi ni mtu mmoja naipenda sana amani, na posti hii kabla sijaifuta. Kamposti pale juu mwanae. Mtoto mnayemuona hapo ni wangu. So dash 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 kumuombea mwanangu mabaya. Kama kuna mtu ana ubaya na mimi ama ana ubaya na familia yangu, basi adili na mimi na sio huyu mtoto wangu. Yani nawaambia kabisa, naacha kazi zangu zote na dili na nyinyi jumbe wazito.
Yule anaweza yule wewe, anaweza Juma, anaweza.
Anaacha kazi zake zote.
Yule anaachaga. Alafu anajua taarabu kuimba yule wewe.
Anawaambia tena, msitake niyatoe makucha ambayo nimeyaficha kwa muda mrefu.
Mama anaanza. Anaanza yule dada anaanza. Anaanza kweli kabisa.
Anawaambia kama haitoshi ya hivyo Dida, anawaambia kabisa tena, huyu mtoto hana maradhi aina yoyote, yupo fiti kalikiti, msimpe maradhi ambayo yako hana mtoto wangu.
Ndio.
Tena mwishie hapo hapo.
Mama kawatia nukta hapo.
Mtoto kafanana na nani? Jibu haliwahusu.
Kama na walimwengu.
Ehe, la kwanza hilo. Mtoto si wa Isiaka, jibu haliwahusu.
Mama ya Zuchu hiyo, ai inawahusu nini?
Mtoto kabemendwa, jibu haliwahusu.
Mama yangu we, kafanywa fundi saa.
Sijui mnanielewa?
Ndio nakusikia.
Mnanielewa uzuri?
Tunakuelewa.
Vipengele vitatu muhimu kaweka kwa msisitizo kwamba yote haiwahusu.
Tunakusikia Juma.
Alafu ni hivi, fateni maisha yangu, si ya mwanangu. Uvumilivu unanishinda muda mwingine, sitaki, kwa herufi kubwa kabisa kaweka kabisa.
Watanzania mbona hamuelewi? Hataki.
Nikizaa tena watatu watafanana na wote mnaotaka fanane nao na sio nyinyi, tulieni.
Mama yangu, mama yangu, walimwengu mmeambiwa maneno mazito, walimwengu mmeambiwa maneno mazito sana.
Huyo ni Sabra the Brand.
Huyo ndo anaitwa Sabra the Brand.
Alazwi na mgonjwa.
Mama yangu we, anauchemsha uji, anautafutia ndimu kidogo na vipilipili manga.
Alazwi na mgonjwa, mtoto wa Magomeni. Na kifua nimepata.
Kumekucha, kumekucha.
Kawambia. Sasa baada ya kuona hilo gazeti, na nikavuta picha. Nikasema Sabra haya maneno atakuwa anaambia Queen Darleen au anatuambia sisi ambao
Mimi nahisi Queen Darleen ameamua kujivisha bomu sasa hivi.
kajibu
Yani Queen Darleen sasa hivi amerudi mzima mzima.
unakuja kwangu.
Nakuja eh? Yani nakuja afu nikifika katikati sitaki kurudi nyuma, nakuja kwako tena.
Unakuja, yani unakuja dida. Njoo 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 nakuita.
Yani mimi nahisi Queen Darleen sasa hivi kaamua ni kama mbwai na iwe mbwai.
Iwe mbwai. Ndio raha ya umbea.
Mama Balkisi huyo.
Raha ya ukewenza bwana, nikwambie Babu Idi, ambao mimi siuwezi, vita ni vita
Vita ni vita mura.
Mjibishane.
mura. Yani unatakiwa kwamba yani wewe akileta ho, wewe unaleta ha.
Tubishane. Naona ita ha.
Nipe nikupe.
Ukewenza raha.
Usimpe mwenzio nafasi ya kutawale.
Hiyo inaitwa chamba ni kuchambe.
Sasa kumbe sasa yeye Darleen anajifanya sasa anachamba, yeye anachamba kwa vitendo.
Chamba ni kuchambe. Queen Darleen ndugu yangu, kama umeamua kumrudia mume, amka.
Amka.
Yaani kwanza ngoja nikwambie hiyo yenyewe kuweka nani, kuweka vitendo hiyo ndio kumchapa kwenyewe huko.
Hebu jitokeze.
Ndio. Sasa huku sasa Sabra bomu lake anavyolipiga na yeye sasa.
Yaani wewe sema bwana ninayo.
Si mtoto wa Magomeni kamtumia mtoto sasa.
Yule mtoto wa Magomeni yule.
Kamtumia mtoto pa kumweka, lakini ujumbe umfikie mke mwenzie huku kwamba wewe vimba.
Yaani raha ya ukewenza bwana ni tamu sana, yani ukewenza.
Kwa sababu alitulia siku zote. We fuatilia. Sabra alitulia siku zote hakuchamba, sijui watu wanamuongelea mtoto sijui nini. Baada ya Darleen kupost ile video ndo kaja na waraka.
Sasa wewe huwezi hata mimi ningekuwa ni mimi mke mwenzangu tena karudiwa. Yani nakwambia, yani haya mambo mimi yamenishinda kabisa yani.
Sabra we. Huku na huku nikasema nimtafute Queen Darleen. Je, karudiana na Isiaka? Je, lile dongo kaliona? Lile gazeti kaliona la mke mwenzie?
Ndio.
Ama tumsikilize sasa Queen Darleen.
Queen Darleen we.
Hello, Dizo Dizo. Asalamu alaykum. Umelala mpaka saa hizi unakesha studio?
Kisha studio ukimaliza hapo ni alfajiri, ukimaliza kuswali ndo nalala.
Kazi yenu siwezi. Nimekumisi. Niko poa, sijui wewe.
Mungu anasaidia yako.
Safi, Balkis ya jambo.
Alhamdulillah.
Sasa lini unakuja tupige story ndugu yangu? Sini.
Ya kweli. Wewe kwani
Wasafi, Wasafi FM.